So some good and bad news regarding Dr. Mumbi Seraki. So she has gone and tweeted that she's safe. However, she's battered, bruised, and burnt. Walimfanya mbaya. And she said that they almost got her. However, she managed to escape. But then, hayuko poa, hayuko poa. If you look at those pictures, you can find them pale on X. She's not okay. However, she says what was supposed to be a casual sherehe ended up in her being in that state. Damn.
Pole sana Dr. Mumbi, kwanza quick recovery, na unafanya kazi poa ya kuawaken wasee, na unafaa kujua spirituality pia. Shetani anasikianga vibaya akiona wasee wana awaken, unaona? So Dr. Mumbi, quick recovery. Kitu yote alikuwa happenia, mtu yote alikuwa aliplan kitu kama hiyo, jua atalipwa pia, lakini ni mzuri God alikusimamia na bado endelea na kazi poa ya kuawaken wasee spiritually. Na ujue shetani atasikia wivu, lakini hatashinda. Battle ni ya watu wa truth, unaona? So light itawin kila siku na truth itawin. So pole sana Dr. Mumbi na quick recovery manze. God bless. Peace.
Dr. Mumbi Seraki, I think 3 days ago, I had the news from X that she was missing. And the thing is, Dr. Mumbi Seraki, as of yesterday, was found. And I think she was found in a hospital or something, and she was badly injured. The whole body was injured. And we don't know exactly what happened. But the information that we have for sure is that a friend who might possibly be a lawyer invited her for some casual meeting. And she alleges that she was drugged and was later found in a burning vehicle. I think that vehicle is her vehicle. Now, many people are speculating that the government might be involved. I don't want to speculate on that, but I want to say that I no longer trust. I think I don't want to trust any of my friends at this point. It's pretty risky if you're doing any political content, because Dr. Mumbi Seraki is a spiritual and a political commentator. And at this point, if your friends or any of your acquaintances are going to lure you into danger, then I don't think I want to meet any of my friends anytime soon. Because this story, of course, it's still developing at the moment, but it's pretty scary because she was found in a burning vehicle. And as you can see from the images, the hand was burnt, the head and what have you. Now, if the government is involved, of course, we'll find out at a later time. But I don't think I want to trust anybody. And I don't think anybody for that matter should, if you're doing any political content, you should trust any of your third party friends. And of course, like, imagine if I'm scared and I have a very small following, like compared to people like Mumbi Seraki and people like Cyprian Nyakundi and these other bloggers who do political content and essentially the online opposition. If I am scared, what about them? Yeah, so that was a bit scary.
Women, let me ask you one thing. Why are you quiet after what was done to Dr. Mumbi Seraki? Whoever did the bestial act, the barbaric act, should be charged in the court of law. If indeed Dr. Mumbi committed a crime, then she ought to have been arrested and charged in the court of law. I'm just wondering, the woman that raised a man who has the audacity to beat a woman the way Dr. Mumbi Seraki was beaten. We are demanding answers, and if we don't get answers, we will march.
We will march. Kupigwa kwa Dr. Mumbi si kitu mtu anafaa kuchekelea, because tomorrow it will be me. The next time will be somebody else. So we are not going to allow you to beat women. Women who are speaking the truth, women who are speaking facts, women who are calling out the kind of impunity in this country. We are not going to allow you. If it is indeed the Kenya Kwanza government or whatever, this is where we draw the line. A woman must be protected and not be beaten the way Dr. Mumbi was beaten. I'm so disappointed. Very disappointed.
My people, Dr. Mumbi Seraki is back. Alikuwa abducted on Friday. And that's why marafiki zake walikuwa wanamtafuta na simu haingii. Hiyo gari ilimuabduct ilipata accident and this is how she looks. Ametext huko kwa page yake X akasema she's back, she's okay, but this is how she looks. This lady talks of spirituality things. Una abduct mpaka watu wanamuomba Mungu wa kweli tafadhali. Hata kama ni critics. To be sincere. Anyway, she's back. Nilikuwa nimepost ameenda missing. The message was alikuwa abducted na hawa watu wenu, but she's back. Ni ile tu ako na maumivu, ako na changamoto. Si mnaona vile ameshonwa, the scars of the accident, ni kama hiyo gari ilishika moto. Anyway, this is Kenya. Aluta.
Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Si kuna ajenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yoyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika, watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na jinsi ambavyo huo mkataba unasema, Mheshimiwa William Ruto na chama chake cha UDA watakuwa wamekiuka mkataba wetu.
Haya, huyo ni Sifuna. Guys, the last time I talked about Sifuna, niliwaambia pay attention sana kwa action zake, si vile anaongea. Huyu ni Sifuna anaongea, amesema serikali ikibreak hizo sijui 10 agendas hizo zenye waliandikishana na Ruto, hiyo agreement yao wanatoka. ODM inatoka kwa serikali. Tunataka kuona after Mumbi ameachiliwa. It's all over. Wali abduct Mumbi, wamemchoma. Naweka picha. Angalieni hizo picha guys. Huyu ni mwanamke ameshikwa na hii serikali na makosa yake kubwa ni ku criticize the government. A government that has bought off the opposition. Haitaki kuwa criticized. Ruto is on record akikashifu sana Raila na Uhuru juu ya handshake. Hebu sikizeni.
And this is the reason why some of us were said to be against the handshake. The handshake took away the oversight role of the opposition. In Kenya today, we do not have an opposition. There is a mongrel of an organization. Nobody knows what the hell it is. People don't know whether we have the opposition in government or the government in the opposition. It's quite a
That is Ruto 3 years ago. Akisema vizuri kwa serikali yake lazima kukuwe na responsible opposition. Amemanage kubuy off all the MPs. Alianza kwanza na MPs vile aliingia, ali make sure amebuy off MPs wa Jubilee, aka make sure amechukua MPs wa ODM wakina Jalango before hata Raila aingie.
Ruto alikuwa ashaanza kubuy off MPs, aka control parliament, akaenda kwa Senate, akachukua masenators wote, akaona hiyo haitoshi juu Raila bado alikuwa anaandamana, na Raila hata akiandamana alikuwa anaandamania tumbo yake, akaenda akachukua Raila. Na power haitakangi kukuwe na vacuum, sawa? Power abhors vacuum. Tuka rise up, tukakuwa the only opposition in this country, the young people. Tukaanza kuandamana. Sisi hata hatutaki hizo pesa zenye Raila alipewa. We don't want positions. Sisi tunataka tu accountability. Do you know what Ruto did? Kwa sababu hatutaki hata kukuwa president, akaanza kuabduct watu. It has reached to a point where Ruto doesn't care. This is a woman. Huu ni sister ya mtu, huu ni cousin ya mtu. Amechukuliwa, amechomwa chomwa, amepigwa kichwa. Huyu hata ni kumuua, I think walikuwa wanamuua. Guys, hatuwezi endelea hivi, hatuwezi nyamaza serikali ama Ruto akitufanyia vile anafanya. Me, I think the only option to watu tujue vile tutarudi maandamano. Kama atatua tuwe basi sisi wote, but turudi maandamano. That is the only option left.